Kawaida muassasat za kibiashara, nikikusudia za kibenki, zinamilikiwa na watu binafsi. Benki ya serikali huwa ni moja tu, wenyewe wanaita Central Bank. Pengine wadogo wetu wasiotambua nidhamu ya bank, wacha tufahamishane kidogo. Mara nyingi utasikia Central Bank of Kenya. Jina la benki ni linaloandikwa juu ya pesa Kenya hii ama nchi nyingine yoyote ni jina la Central Bank peke yake, kwa sababu ndio inayotoa ruhusa ya pesa kutumika, ndio inayopasisha pesa. Ndio utakuta pesa ukisoma imeandikwa Central Bank of Kenya, au nchi nyingine yoyote itakuwa ni Central Bank of kadha. Kwa hiyo muasasa wa benki ya nchi ya serikali yaitwa Central Bank, Al-Bankul Markazi. Hii Al-Bankul Markazi kazi yake ni nini? Yaani uhusiano wake na uhusiano na benki zingine. Wacha kazi yake ni kubwa, tuache huko huko kwa uchumi wa serikali. Tuzungumzie uhusiano wa Central Bank na hizi benki za kawaida za private ama za itakavyokuwa. Uhusiano ni hivi: kwa kuwa benki inapokea pesa za watu, maelfu ya watu, na pesa hizo wakaziweka kwao, inamaanisha kwamba benki imebeba pesa za watu, yani haki za watu ziko benki. Hizi haki serikali ya nchi lazima idhamini kwamba watu pesa zao wamehifadhiwa na wanapozihitaji wanaregeshewa wenyewe. Ikabidi kuwekwe kitu kinachoitwa Central Bank kwa sababu ya kuchunga na kuchunguza benki zote za nchi mzima zinaenda sawa ama zinachukua pesa za watu kwa dhulma. Kwa hiyo benki ya Central Bank kazi yake ni kuwachungia raia pesa zao zilizowekwa kwenye benki zingine zote. Ina maana kwamba benki zote zinachukua amri ama ziko chini ya umbrella ya Central Bank, na Central Bank ni ya serikali. Wao ndio wanaotoa uamuzi wa kudhibiti soko au bei katika soko. Yaani wao ndio wanaotoa amri, kitu hiki unafaa kuuza kwa bei hii mpaka bei hii. Yaani hata mkate unapoenda kununua, ile bei imewekwa na serikali kupitia Central Bank kwa bajeti yao. Ina maana wewe hufai kuuza mkate kwa shilingi 100 kwa mfano, ni uuze kuanzia 50 kuendelea, lakini usifike 100 wala usizidi mathalan 80. Mbona kule kwetu mashambani mkate ni 150? Kwa sababu kule kwenu ni mashambani, watu wanauzia na kwa sababu hakuna, na watu wao wanaumizana namna hiyo, lakini bei ya kisheria iliyowekwa inajulikana. Sasa benki ya Central imewekwa kwa sababu ya kuchunga mali ya watu iliyobebwa na benki zote za nchi, na wao ndio wanamulika kila mara, wewe unaendelea vipi, biashara yako inaendelea vipi. Ukionekana unayumba yumba, wao wanakufikia mapema, mbona wewe unayumba yumba, pesa za watu utazilipa vipi, utazihifadhi vipi? Na mara nyingine ukitaka kuokolewa huwa unakimbilia Central Bank. Wao wako tayari kukuokoa kwa makubaliano yenu kibinafsi, japo hawako hapo kukulinda wewe tu wakupe pesa kiholela, lakini kunayo namna lau utajisalimisha kwao ukasaidika namna fulani ya wao wenyewe, mtajua namna ya kumalizana. Lakini kazi kubwa ni kulinda mali ya watu kwa kuchunga benki zilioko nchini.